Hapo gari ndio hiyo, umeona ilibiringita kutokea pale no. Ili hii gari.
Kufuatia ajali mbaya na ya kuhuzunisha iliyotokea jioni ya Novemba 26 mwaka huu katika eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam, baada ya gari aina ya Land Cruiser Prado kuacha njia na kusababisha vifo vya wanafamilia watatu Kibamba jijini Dar es Salaam, Global TV imefika mpaka nyumbani kwa wanafamilia hao ulipo msiba huo. Waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni mama wa familia hiyo Immaculata Byemerwa mwenye umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili akiwemo Jolista Byemerwa mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa akitoka kufanyiwa sherehe ya kuhitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya wasichana Gili ya Kibaha na Janeti Byemerwa mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Thomas Nyahende ni shemeji wa marehemu na hapa anasimulia jinsi tukio hilo lilivyotokea na jinsi alivyopata taarifa hizo.
Mimi kwa majina naitwa Thomas Nyahende, ni mkazi wa Mwanza na marehemu Bibi Immaculata Byemerwa ni shemeji yangu. Na tuko hapa Tabata nyumbani kwa marehemu ambao ni familia ya Engineer Josephat Byemerwa ambaye naye ni marehemu alifariki mwaka jana mwezi wa 5. Kwa ufupi, tukio lilitokea tarehe 26 mwezi wa 11 majira ya saa 1 usiku, na mke wangu ndo alipokea simu kutoka kwa msamaria mwema ambaye aliokota simu ya marehemu Immaculata ambaye ni dada yake, akimjulisha kwamba wamepata ajali maeneo ya Kibamba na kwa hiyo kuna majeruhi. Mara ya kwanza waliamini kwamba ni majeruhi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo taarifa zikaendelea, tukaendelea kufuatia taarifa hizo kwa ndugu mbalimbali ambao kwa Dar es Salaam, na tukampata kaka wa marehemu ambaye ni Patrick ambaye anaishi Kimara, na yeye bahati nzuri alikuwa amepigiwa simu na huyo msamaria mwema, kwa hiyo akachukua bodaboda na kukimbia eneo la tukio. Kwa hiyo alipofika eneo la tukio akaambiwa kwamba tayari miili kwa maana ya majeruhi wamepelekwa Mloganzila, na alifika eneo la tukio kama saa 2 hivi. Kwa hiyo alipoenda Mloganzila aliweza kukuta binti ambaye anaitwa Janeti ambaye ndo ni mpo wake ambaye ni miongoni mwa waliofariki. Alimkuta akiwa mzima, akiwa lakini anahudumiwa akiwa ICU, lakini vile vile aliweza kutambua mwili wa dada yake kwa maana kwamba alifia eneo la tukio. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano, akatuambia kwamba ametambua watu wawili kwa maana ya mwili wa dada yake pamoja na mpo wake ambaye ni Janeti ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa yuko ICU. So wakati huo jitihada zikawa zinaendelea kutafuta hao wengine wawili mahali walipo. Kwa hiyo tuliendelea kufanya mawasiliano na watu mbalimbali kujua hali ikoje, mpaka baadaye muda kama saa 4 kasoro hivi ndipo akatupigia simu kutujulisha kwamba wale wengine wawili wamepatikana, lakini akatueleza kwamba katika wale wawili ambao walikuwa hawajapatikana mmoja amefariki ambaye ni Jolista aliyemaliza kidato cha 4 mwaka huu, na mwingine ambaye ni Albert aliyekuwa dereva wa gari alikuwa na hali mbaya na ameingizwa ICU. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hivyo ndivyo ambavyo tulipata taarifa ya tukio hilo, lakini labda niongeze kwamba tukio limetokea wakati familia ikiwa imekwenda kuhudhuria mahafali ya kidato cha 4 cha mtoto wa familia anaitwa Jolista. Kuna shule ya sekondari iko Kibaha inaitwa Gili Girls. Walifanya sherehe hiyo tarehe 26 wakamaliza. Sasa wakiwa narudi nyumbani ndio wakapata ajali na hatujapata taarifa ambazo ziko wazi sana kwamba chanzo cha ajali ni nini. Kumekuwa na maelezo tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanasema gari iliacha njia kwa maana ya barabara ikaingia pembeni, na bahati mbaya mahali ilipoingilia ni karibu na daraja la Kibamba ambapo kama kuna korongo.
Kwa hiyo ilizama kwenye korongo, na ile korongo sio korongo moja, ni ina makorongo mengi mengi. Kwa hiyo ilikuwa inabiringika inakwenda inakwenda mpaka ikaenda kuishia mtoni, kwenye mto pale Kibamba. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo namna ambavyo tukio hili tulipata, kwa namna ambavyo lilitokea. Kwa sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mazishi ambayo ni kesho.
Kesho maana Alhamisi.
Kesho kwa maana tarehe 1 mwezi wa 12 ambayo ni Alhamisi. Lakini kwa ufupi ratiba jinsi ilivyo ni kwamba tutachukua miili ya marehemu asubuhi kutoka Mloganzila, tutakuja hapa nyumbani kwa ajili ya shughuli ya kuaga. Tukishamaliza hapa nyumbani kuaga, muda wa saa 5 tutakuwa kanisani, kanisa la KKKT Magengeni, kwa ajili ya ibada ya mwisho, na baada ya ibada tutaondoka kuelekea Kibaha Mwendapole, ambako ndio shambani kwa mama huyu wa familia. Walikuwa na shamba kule na mji kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo wote tutawapumzisha Kibaha Mwendapole. Familia ya Byemerwa kwa sasa hivi watoto waliobaki hai ni 4. Kuna mkubwa ambaye ni Prince Byemerwa, kuna Jacqueline, kuna Prudence pamoja na Irene. Watatu kwa maana ya watoto wawili na mama ndio wamefariki, lakini Byemerwa mwenyewe amefariki mwaka jana mwezi wa 5. Nilifika pale eneo la ajali jana na nikaangalia barabara mahali jinsi ilivyo. Nafikiri ni swala la kitaalamu zaidi. Kwa maelezo ya watu kwamba ajali zinatokea eneo lile mara kwa mara, pengine watu wa TANROADS wanaweza wakafanya review
Maana kuna mapipa inasemekana ilibidi yaondolewe, lakini bado hayaondolewi.
eneo ambapo ajali imetokea. Mimi binafsi sikuona mapipa. Kwa hiyo nadhani ndio maana nikasema ni jambo la kitaalamu zaidi, labda watu wataalamu wa TANROADS wanaweza kuangalia upya kwamba ni kwa nini ajali zinatokea mara kwa mara. Lakini nafikiri kikubwa ni kujua chanzo cha ajali, sababu kama ajali kama hii iliyotokea, ukijua chanzo cha ajali inasaidia kujua nini kifanyike ili kudhibiti ajali zisitokee. Kwa hiyo nafikiri kama nilivyosema ni jambo ambalo ningependa kuona TANROADS wanafanya review ya eneo husika kuona kwamba ni kwa nini ajali zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kama kuna jambo la kufanya kwa ajili ya kuwapa tahadhari madereva ni muhimu zaidi jambo hilo likafanyika. Ni kwa sababu mmoja katika hawa waliofariki amekutwa kwenye siti yake alikuwa amekaa. Kwa hiyo naamini kwamba walikuwa wamefunga mikanda. Japokuwa hawa wengine kwa sababu gari jinsi ilivyokuwa imeharibika, kwa hiyo wengine ni kama walikuwa hapo kwenye gari karibu, isipokuwa nadhani mmoja ndio inasemekana alikuwa nje ya gari, kwa wale mashuhuda ambao walifika eneo la tukio mwanzo. Sasa inawezekana walikuwa wamefunga, huyu mmoja aliyekutwa nje labda alikuwa amefunga mkanda, lakini baada ya ajali akafungua, siwezi kujua kwa sababu bahati mbaya naye amefariki na dereva ambaye ndio kwa ICU. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwa kuangalia tunaamini kwamba walikuwa wamefunga mikanda, ama inawezekana kuna mmoja hakufunga mikanda, lakini kama tungepata bahati ya kupata neno kutoka kwa miongoni mwa hao, hasa tunamwombea kijana Albert ambaye yuko ICU, pengine Mungu, tunaomba Mungu amsaidie aweze kupona, labda yeye anaweza kutusaidia kujua ni nini kilitokea wakati mpaka ajali imetokea, na pengine hata kwa upande, sio kwa familia tu, nadhani hata kwa upande wa mamlaka zinaweza zikajua pengine kilichotokea mpaka ajali inatokea, maybe kama kuna jambo la kufanya inaweza kawa pengine ikasaidia.
Prince Byemerwa ni mtoto wa kiume wa kwanza katika familia ya mzee Byemerwa ambaye pia ni ndo mwenye mji wa hapa kwa Byemerwa. Kifupi ni kwamba wakati wanaenda kwenye mahafali nilipata nafasi ya kuongea na mama na kuhusu safari yao ya kwenda kwenye tafrija. Nikawapa kila la heri, na ni kwa sababu hiyo nilishindwa kuwahudhuria kwa sababu ya changamoto kidogo za ruhusa za kikazi. Lakini baada ya muda mrefu baadaye ndo kupata taarifa hiyo ya tukio lililotokea. Jambo la mwisho mama alivyokuwa anaondoka, alichokisema mara ya mwisho ni kwamba hata kama sisi tuko mkoani, lakini wote tuko pamoja kwa ajili ya kusherehekea mdogo wetu kwa ajili ya kugraduate na kumaliza elimu ya sekondari ya form 4. Jambo hili limekuja ghafla na kusikitisha kwa sababu tumeondokewa na watu watatu katika familia yetu, na huu ni pungufu mkubwa, so ni majonzi makubwa katika familia yetu nzima, lakini na imani Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. So tunashukuru kwa kila jambo. Tungependa kutoa pongezi kwa kila mmoja aliyekuwepo kwa ajili ya kutusaidia katika kila jambo na kuonyesha ushirikiano wake katika hili swala. Na natoa sana pongezi kwa jamii nzima inayotuzunguka.
Usikose kufuatilia Global TV kushuhudia jinsi mazishi ya wapendwa hao wa familia moja yatakavyofanyika. Global TV inatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu mzito. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.